بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1439، katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بإذن الله تعالى baada ya kumaliza kukizungumzia kitanguo cha kwanza, leo tutaanza kuzungumzia an-naqidhu thani, kitanguo cha pili katika vitanguo vya Uislamu. قال رحمه الله تعالى: الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا. وهذا الناقض داخل في الناقض الأول. Kitanguo hiki chaingia katika kitanguo cha kwanza, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it, mwenye kujalia baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala wasita, watu wakati na kati, shufaa, yani awataka wamuombee shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa yuwaomba na kuwaomba shafaa na kuwategemea, huyu atakufuru kwa ijmaa. Kwa hii naqidh yaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma afradahu almuallif rahimahullah liahamiyatihi wa kathrati wuqu'ihi. Metaja kando al-Imam al-Mujaddid rahimahullah kwa sababu ya umuhimu wake, na wengi katika watu watumbukia katika hili. قوله من جعل بينه وبين الله وسائط يعني شفعاء، والوسائط جمع واسطة، akaweka wasta baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasita ni mtu wakati na kati, huwa ma yusaru ilayhi litawassut fi jalbi naf'in au daf'i dhurrin, ni yule unayeegemea kwake, unarejea kwake ili awe ni mtu wa kati katika kukuletea wewe manufaa au kukuzuia na madhara. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema: faman ja'ala al-malaikata wal-anbiya'a wasa'ita, yule ambaye atawafanya malaika na mitume kuwa ni watu wa kati na kati baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, yad'uuhum wa yatawakkalu alayhim, awaomba na kuwategemea, wayasaluhum jalba almanafi'i wa daf'a almadari, akawa awaomba ili apate manufaa na kuzuiliwa kutokamana na madhara.
Mithlu an yasalahum ghufrana adh-dhunub, kama kwa mfano awaomba wamsamee madhambi kama wanavyofanya Rafidha. Ya Ali ighfir lana dhunubana, ya Abbas nadhrat rahma, amwita Abbas awatizame kwa jicho la rahma awarehemu. Ya Ali ighfir lana dhunubana, sema Ali tusamee madhambi yetu. Wamomba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Wa hidayat alqulubi, awaomba ili kuongoza nyoyo za watu. Wa tafrij alkurubi, na kuwapa faraja katika majanga waliokuwa nayo. Wasadda alfaqat, na kuwaondolea umaskini, wataondoa ule umaskini. Yoyote mwenye kuitakidi itikadi hii akawafanya wale malaika na mitume kuwa ni wasita baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na haya maelezo mengine asema fahuwa kafirun biijma'i almuslimin, huyu ni kafir kwa ijma'i ya Waislamu. Waqala aidan, akasema tena, man athbata wasaita baina Allahi wa baina khalqihi, yoyote atakayethibitisha wasta baina ya Allah na viumbe wake, kalwasait allati takunu baina almuluki warra'iya, kama vile wasita huwa baina ya wafalme na raia wao, fahuwa mushrik, huyu ni mushrik. Bal hadha dinu almushrikina ubadi alawthan, bali hii ndiyo dini ya washirikina waabudu wa masanamu. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a, ay yad'u ha'ula'i al-wasa'it du'a ibada, awaomba hawa watu wakati na kati maombi ya ibada, kama mfano ashabu alqubur, maiti amezikwa aenda kumwomba. Alladhina yadhhabuna ila hadhihi alqubur wa hadhihi aladriha, kwenda katika makaburi wakaenda kuomba. Wapo wanaokwenda ziara ya kujikumbusha akhira, tuwazungumzie hawa. Mara nyingi masufi ni watu wa talbis, sababu ni mambo yao haya. Ona wakataza watu kwenda kuzuru makaburi wale. Hatuzungumzii hayo, na nyinyi mwajua tukusudia hayo. Si ati hawajui, wajua wao hatukusudii hayo. Wao wafahamu kile kinachokusudiwa hapa, kuwaomba hao wafu, hao maiti mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala tad'u min duni Allahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, usiombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo havikunufaishi wala havikudhuru. Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ukifanya hivyo utakuwa katika wale waliojidhulumu nafsi zao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, na hii khitab ni ya watu wote, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala akikugusa na madhara, hakuna yeyote anayeweza kukuondolea madhara hayo isipokuwa yeye peke yake. Fala kashifa lahu illa hu, hakuna yeyote mwingine, la albadawi wala Jailani wala Aidarus wala fulan wala Allan wala Mirikh wala shams wala qamar, hakuna yeyote anayeweza. Fala kashifa lahu illa hu, ieleweka hii, yeye peke yake. Aya iko wazi nafikiri. Wa in yuridka bi khairin, nakiwa Allah akutakia wewe khairi, fala radda li fadli, Hakuna anayeweza kuirudisha fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala isikupate. An-nafi'u ad-dar, Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayemnufaisha anayemtaka, na akitaka atakaye atapatwa na madhara. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Huwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayeweza kukuondolea madhara aliyokupata, na yeye peke yake akikufungulia milango ya fadhila zake hakuna yeyote anayeweza kuzuia. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah akikufungulia rehma zake hakuna anayeweza kuzizuia, na Allah subhanahu wa ta'ala akifunga, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, ikiwa Allah tazuia, wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, hakuna anayeweza kukufikishia wewe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki kifahamike vizuri sana, muhimu sana Muislamu awe na itikadi hii. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Umma mzima ukakusanyika kukunufaisha wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha wewe isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia peke yake kitafikia. Walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Na wakusanyike wote kwa ajili ya kukudhuru wewe, hawawezi kukudhuru na chochote isipokuwa kile ambacho Allah ameandika kitakupata katika madhara, basi kitakupata. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, makadirio yote ashayapanga Allah subhanahu wa ta'ala. والدعاء عبادة من أجل العبادات, miongoni mwa ibada tukufu ni ibada ya dua. Qala Allah ta'ala وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Na akasema Mola wenu niombeni nitawaitikia maombi yenu. Hakika wale wanaofanya kiburi kutokamana na kuniabudu mimi na ile ibada ya dua, hawa wataingia ndani ya moto wa Jahannam wakiwa wadhalilifu. وفي السنن يقول النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء هو العبادة. Dua ndiyo ibada yenyewe, kwa sababu dua imegawanyika vigawanyo viwili, dua mas'ala na dua ibada. Dua mas'ala ni ile dua unaomba moja kwa moja, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kwa mfano. Hii ni dua mas'ala na hii ni ibada. Na dua al-ibada ni kila ibada unaoifanya, kila ibada unaoifanya ni dua. Kivipi? Kwa sababu anayeswali ni kwa yuwaswali kwa sababu ataka kuingia peponi na kuepushwa na moto. Kwa hivyo ni kana kwamba anayeswali amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuingize peponi, amuepushe na moto. Kwa hivyo hii ni aina ya dua. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ad-du'a huwa al-ibada, فالدعاء عبادة وصرف هذه العبادة لغير الله عز وجل شرك. Kwa hivyo dua ni ibada, na kuipeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk, wal'iyadhu billah. Wa du'a al-makhluq, Kumuomba kiumbe kad yakunu shirkan wa kad la yakunu shirkan, yaweza kuwa ni shirk na yaweza kuwa si shirk. Na hii ina mahala pake, wakati gani huwa ni shirk, wakati gani huwa si shirk. Lakini hapa tuzungumzia ule wakati ambao ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyozungumzia katika vigawanyo vya ushirikina. Hapa ndio utaona shubuhat ambazo baadhi ya ahlul bid'ah, ahlul shirkiyat wakizitoa. Yani hivi nikimwambia mtu naomba maji, nishafanya shirki mimi? Hatukusudii dua hiyo, hatukusudii kuomba huko. Hapa kinachokusudiwa ni kuomba kile ambacho hakuna mwenye uwezo nacho isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kinachokusudiwa hapa. Na kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna vigawanyo mbalimbali, au tuseme dua ambao watu hufanya kuna namna mbalimbali. Kwa mfano dua al-makhluq fi amrin la yaqdiru alayhi illa Allah, kumuomba kiumbe jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mithal an yatluba min ahadin inzal al-ghayth, amuombe mtu ateremshe mvua. Naomba bana uteremshe mvua, kama wanavyoitakidi baadhi ya masufi, kama alivyosema mmoja katika masufi wakubwa wa Sudan kuwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tad'u Allah yaddi laka al-matar ma yaddi laka al-matar, lakin tad'u al-wali yaddi laka al-matar yaddi laka al-matar. Ukimwomba Allah kuteremshe mvua hakuletei mvua, saa nyingine hata kuletee mvua, lakini wali unaohakika kuwa wapata mvua, watu wa kijiji fulani huko, na yote yako kwenye mitandao, zungumza wazi wazi, kwa asije mtu akasema tusingizia huyo, utaibika. Unaona wao wazungumza ni sawa sawa tu kwao. Watu wa kijiji fulani wakakusanya senti wakampa huyo bwana kubwa ili awape mvua. Walie kusanya awape mvua, na jamaa waamini kuwa huyu aweza kuleta mvua huyu. Haya bwana, huu mchango bwana wetu, tunakuja wakulima wote hao wataka kupanda mahindi, kwa tuomba ije mvua na ije namna hii. Wana wa kupigwa na mafuriko, pigwa na mafuriko kweli kweli. Zuia. Subhanallah. Watu wafanye mchezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Na katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye si yoyote, wayunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham ila akhir al-aya. Au mtu amuombe kiumbe ampe riziki na mfano wake, fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa. Li'annahu ja'alahu musawiyan lillahi fi shay'in min khasa'is ar-rububiyyah, sababu amempa mwingine akamweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo yahusiana na ulezi na utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pia du'a al-makhluq al-hayy fi amrin yaqdiru alayhi, iko aina hii, mtu amuomba kiumbe aliyekuwa hai katika jambo ambalo aweza kumfanyia, fahadha laysa shirkan, hii si shirk, hii sio shirk. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man da'akum faajibuhu, anayekualikeni kuiteni mjibuni, nendeni katika karamu amewaalika. Man da'akum faajibu.
Na katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, idha daaka faajibhu, akuita bwana uje, amekualika, nenda itikia mwito wake. Na mfano wake, kan taqula lilmakhluqi mathalan alhayy i'tini hadha alma, nipe maji haya, haina tatizo lolote, nipe kikombe hapo. Fahadha laysa shirkan, hii haingii katika shirk. Kadhalika miongoni mwa dua ambazo zaingia katika shirk, an yas'ala ghayra Allah bikamali dhulli walhubbi warraghbati warrahba, amuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhalilifu uliokamilika na kumpenda na kuwa na raghba, matarajio, na kumwogopa. Fahadha shirkun akbar, hii itakuwa ni shirki kubwa. Lianna kamala dhulli والحب والرغبة والرهبة هذه كلها ماذا؟ عبادات. Zote hizi ni ibada. Yajibu an takuna khalisatan lillahi subhanahu wa ta'ala, ni wajib ziwe kwa ikhlas apelekewa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takunu illa lahu jalla wa ala, ibada hizi apelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika dua, an yakuna almad'u ba'idan 'ani ad-da'i, awe yule anayeomba yuko mbali kabisa na mwenye kuomba. Ka an yaqula ya badawi farij kurbati, ewe badawi, mimi napatwa na shida huku na majanga, niokoe. Yuko baharini huko Badawi, yuko kaburini kwake huko amezikwa, sijui wapi huko. Pengine Badawi amezikwa Misri huko, yeye yuko Kenya baharini. Sema ya Badawi, mpatwa na shida. Ishfi maridhi, na mgonjwa bwana mponye. Sijui ashasoma katika Quran, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Allah ndiye anayeponya subhanahu wa ta'ala. Ya Jailani na Mashia, ya Ali, ya Hussein, mpaka kwenye maduka yao wakaandika, mpaka kwenye magari yao pia wameandika ya Hussein, ya Hussein. Fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa. Wana masufi hujifanya wao hana maana kama Allah ndiye atakayehukumu bana, asema Allah ndiye atakayehukumu bana. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu. Lakini sasa mtu ashafanya hapa, ni umwambie mpata ama nkosea. Ukimwacha iwavama kwenye shirki ndio yuenda huyo, na akifariki katika hali kama ile ni milele ndani ya moto wa Jahannam, hatoki tena. Watu waona jambo la shirki ni jambo dogo. Yani sisi tukizungumza kila wakati shirk tauhid, shirk tauhid, ni kwa sababu ya uzito wa jambo la tauhid na kwa sababu ya uzito wa dhambi ya shirk. Hakuna mfano wake katika uovu. Inna shirka la dhulmun adhim. Kwa nini hii ni shirk akbar? Kwa nini ni shirk akbar? Uko na shida zako, uko ya Jailani, ya Badawi. Kwa nini ni shirk akbar? لأن اتساع السمع لسماع البعيد خاص بالله سبحانه وتعالى. Kule kuenea kwa kusikia, kusikia walioko mbali na wakaribu, hili jambo ni hasa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndiye anayewasikia waliokuwa mbali na waliokuwa karibu. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayejua vya siri na vile vinavyo. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Hakuna tofauti baina yule ambaye wafanya kwa siri na yule anayefanya wazi. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala vyote ni sawa tu, vyote vifahamu. Alladhi yasma'u sirra wan najwa, siri aisikia mpaka mnong'ono.
Bali mpaka yale anayojizungumzia mwanadamu na nafsi yake mwenyewe Allah yajua. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, hayote yajua. ولأنه يعتقد في مثل هذا المدعو أنه يعلم الغيب, na kwa kufanya hivi pia aitakidi kwa yule anayemuomba kuwa yajua ghaib. Wa anna lahu tasarrufan fil kaun, bal yuthbituna hadha, wasema hawa wana tasarruf katika ulimwengu, kuna mambo wayafanya pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ili waliitakidi masufi. Fa'alayhi دعاء الأولياء الغائبين لتفريج الكروب وقضاء الحاجات هذا شرك أكبر. Kuwaomba mawali wengineo katika wale ambao hawapo pale unapoomba ili kukuondolea majanga na kukukidhia wewe haja zako ni katika shirki kubwa, ni shirki kubwa. Wao wasema kuwa kuna mawalii ambao waupeleka huu ulimwengu basi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo wao wakubali, wakatai. Sisi tulipeleka ombi lakini mpaka leo halijajibiwa, kwa sababu Ahlus Sunna wazungumza sana tauhid na shirk, na wasema kuwa hao mawalii haifai kuwaomba, na bila shaka haya maneno ya waudhi mawalii kwa itikadi yenu. Twaomba muambie mawalii kesho tukiamka mabubu, siwaweza kufanya mambo, watufanye tuwe mabubu. Kesho kiamka wataka kusema tauhid, kimya, hauzungumzi tena. Hao mawalii mnaowaitakidi kuwa waweza kupeleka ulimwengu, hawatufanye tunyamaze saa hii kama ni kweli. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wale sio hao mawalii mnaowaitakidi kuwapeleka ulimwengu. Uongo, hakuna kitu kama hicho. Anayepeleka kila jambo nani? Allah subhanahu. Kila yawmin huwa fi sha'ni, amnyanyua huyu amwangusha, afanya anachokitaka. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, subhanahu wa ta'ala. Du'a al-amwat litafriji kurbatin au qada'i haja, pia katika aina za dua kuwaomba maiti katika kukupa faraja na majanga uliokuwa nayo au kukukidhia haja na mfano wake. Fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Li'annahu sarfu khisisatin min khasa'is al-khaliq lilmakhluq, kwa sababu kuna jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala muumba wampelekea kiumbe. ولأن الميت لا يمكن أن يقوم بمثل هذا, maiti hawezi kufanya chochote, maiti hafanyi chochote, hawezi kukusaidia wewe na chochote. Pale alipo ameshughulishwa na hali yake, imma yuko katika naim, katika pepo, raudha min riyadh aljanna, ile starehe aliyokuwa nao akutakia nini wewe? Habari na wewe hana. Imma yuko katika adhabu, lau kama angelipewa nafasi angerudi akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala inavyostahili ibada. Kwa ameshughulishwa na nafsi yake katika adhabu, waliyadhu billah. Alafu bwana, mtu aweza kuwa amezikwa qurun, karne na karne zilizopita, hamna chochote pale chini, michanga, lakini bado ukaona watu wafanya tawaf, watu waenda wakifanya itikaf, watu waomba, walia katika maombi yao, kilio ambacho hawezi kulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika swala. Faduauhu iyahu yadullu ala annahu ya'taqidu anna lahu tasarrufan fil kaun, kule kumuomba maiti ni kuwa waamini na kuitakidi kuwa ana uwezo wa kupeleka mambo katika huu ulimwengu, jambo ambalo si kweli. Kadhalika katika adhiya ambazo ni bid'i, الدعاء بجاه النبي صلى الله عليه وسلم au bijahi ghairihi, kuomba kwa kutawassal kwa Allah kupitia jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani cheo chake mbele ya Allah, au jaha ya mtu yoyote yule.
Fahadha min ad-du'a al-bid'i, hii sio shirk lakini ni uzushi. Sababu hii tawassul lam tarid fi al-kitab wala fi sunna, haikuja la katika Quran wala sunna. Fahadha du'aun bid'i, ni dua ya uzushi. Na hili jambo pia lipo limeenea tu, bijahi as'aluka bijahi nabi sallallahu alaihi wasallam. Tayib, tumeyazungumza haya yote. Sasa mimi nataka kutawassal kwa Allah, bimaana nataka kujikaribisha na Allah. Nitumie njia gani? Ikiwa wataka kweli kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ziko njia za kisheria Allah ametuwekea na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kama kwa mfano atawassulu ila Allah bi asma'illahi alhusna wa sifatihi alula, kujikaribisha kwa Allah kwa majina yake mazuri. Kama kwa mfano ukiomba dua, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hivyo hapa watawassal kwa Allah kwa majina yake matukufu, irhamni innaka anta al-ghafurur rahim, na mengineo katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Hii imekuja katika Quran na Sunna. Kadhalika yatawassal bi'amalihi as-salihah, kwa amali zako njema ulizozifanya pia waweza kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wale watu watatu ambao waliingia pangoni likaanguka jiwe likawafunika. Fatawassalu ila Allah ta'ala bi'a'malin salihah amiluha, wakatawassal kwa Allah kwa amali njema walizozifanya kule nyuma. Fafaraja Allahu anhum ma hum fihi, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa faraja kutokana na ile dhiki waliokuwa nayo. Fakharaju min alghar yamshun, kutoka katika lile pango wakatoka kwenda zao. Kadhalika katika Quran, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman an aminu birabbikum faamanna Rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayyi'atina watawaffana ma'al abrar. Hapa ametawassal kwa iman ambao ni amal salih, ametawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa iman. Na njia kadhaa zilizothubutu katika Quran na Sunna waweza kurejelea katika kitabu cha Sheikh Al-Albani, min ahsani ma qara'at, yani kwa uchache wa ilmu tulionayo, miongoni mwa vitabu ambavyo ni mukhtasar, ahsan kitab katika masala ya tawassul, kitabu cha Sheikh Al-Albani rahimahullah, At-tawassul ahkamuhu wa anwa'uhu. Amezungumza kwa ujuzi wa hali ya juu sana. Kitabu kidogo tu kipo tumu, kiingia makatibu utakiona. Chukua soma hicho kitabu. Kwa dalili amezungumzia vizuri sana ahkam za tawassul, na ndani akazirudi shubuhat nyingi sana zinazotumiwa na watu wa shirk, waabudu wa makaburi, kusema kuwa ni tawassul. Pale ndani amewarudi kwa hujja, rahmatullahi ta'ala alayhi. Ai talib ilmu achukue kitabu kama kidogo tu asome, atapata faida kubwa sana ndani yake. Wallahu almusta'an. Insha Allah taala tutamalizia kilichobakia katika darsa itakayokuja biidhnillahi taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.